Nothing that could come against us. The gates of hell cannot come against the church of God
Correct.
or his people. He could try, but remember, Satan is so dumb and he is so stupid.
For real, yes.
He always comes back to get punched again, to get kicked again, you know?
For real. Just try it. Always try.
And you know what?
Uh-huh.
Satan knows he don't have much time.
Correct.
He don't have much time.
He doesn't.
His time is shortened.
For real. That is what the Bible says.
You know, his time is shortened. And you know, the gates of hell and hell itself is shaken in fear, along with the demons and Satan himself.
For real.
They are afraid because they know.
Uh-huh. One day.
They know what's getting ready to happen, and they do not like it.
For real. Mm.
And I want to tell you something. As we march forward through the land and to reach the lost and to pull them out of the fire, we are to go and pull them out of the fire.
Mm. Mm. Anasema kuwafikia watu ambao wanapotea na kuwatoa katika moto wa jehanamu.
We are to compel them.
Tunatakiwa tuwatoe.
Don't go. Don't go that way. But we are, go to heaven with us.
Usiende katika njia hiyo. Unaenda mbinguni pamoja na sisi.
Walk in the true light of God.
Tembea kwenye njia za kweli za Mungu.
Yes. Because I'm going to tell you something.
Acha nikwambie kitu kimoja.
The bondages of Satan are breaking. The chains are breaking.
Mabandaji ya shetani inafunguka.
And Satan doesn't like it.
Na shetani hapendi kila kitu.
He's mad and he's angry, but at the same time, he's in fear.
Anachukia na ana hasira kwa muda mmoja, na muda huo huo pia ana hofu.
Because he knows he's going to be bound for 1,000 years.
Kwa sababu anajua atafungwa kwa miaka 1000.
Or more. And there is not going to be that kind of fear anymore, because God's people are going to reign in heaven.
Na pale na kule kutakuwepo hofu tena siku nyingine. Watu wa Mungu wataenda kumiliki mbingu.
And we just want
Na tunahitaji tu
people to know the true word of God
watu wajue neno la kweli la Mungu
and the true power of God.
na nguvu za ukweli za Mungu.
How will they know? How will they know if we do not take the word of God to them?
Watajuaje? Watajuaje kama tukuwapelekea ujumbe wa Mungu?
How will they know if we don't speak to them about the name of Jesus?
Watajuaje kama tuongei na wao kwa jina la Yesu? Sio kumwachia Mungu, tuongee na wao.
We need to take
Hata mzungu anasema tunatakiwa tuchukue, tunatakiwa tuwachukue, sio mwachie Mungu.
them to Jesus.
Tumchukue kwa Yesu, sio kumwachia Mungu.
We don't take them to ourselves,
Tunatakiwa hapana kuwaleta kwetu.
but we take them to Jesus.
Tunawachukua kwa Yesu, sio Yesu awachukue.
God said he's going to give us the land.
Mungu anasema atatupesha sisi nchi, na wakati tunapochukua hatua ni ya kwetu, tuchukue hatua nyingine ni yetu.
And as we take a step, it's ours. Take another step, it's ours. Everything God's promised us, it is ours.
Kila kitu Mungu alichotuahidi ni ya kwetu.
It doesn't matter how far long ago it was, no matter how many years ago
Haijalishi ni umbali gani itakwenda, haijalishi miaka mingapi,
that God has promised.
ni ahadi za Mungu.
Remember this.
Kumbuka hii,
God's word will never change.
maneno ya Mungu hayatobadilikaga kamwe, hayatashindwa kamwe,
It will never fail. It will come to pass.
itakuja kupita tu.
Just remember and hang on to the dream.
Kumbuka na usimame kwenye ndoto, ikaa kwenye imani, usipotei na usiogope, kwa sababu inakuja.
Hang on to the faith. Do not waver and do not fear, because it's coming. Your promises are coming.
Aliahidi atakuja.
It's like this.
Ni kama hivi,
If the ground is dry
ni kama udongo unaokauka na kula kuna mvua.
and there is no rain, take that rake, take a stick, whatever you got to do, you dig into that ground and you pretend like you're planting seeds in that ground.
Chukua jiwe, chukua mti na kila kitu ulicho nacho, uchimbe na unajitia kama uko unacheza mchezo kwenye ule udongo, unafunika ule udongo wote,
You cover up that ground and then you start thanking God for the rain.
na tena unamshukuru sasa Mungu kwa ajili ya mvua.
But in our spirit,
Lakini unajua kiroho
we're going to see those seeds as for real.
tutaona vile vitu kama vya ukweli.
And God's going to send that rain.
Hawa ni watu wa kikosi kazi hawa.
Just remember what Elijah said.
Tukumbuke
I think it was Elisha or Elijah.
kama Elisha alisema,
I got to remember which one it was.
that was Elisha, yeah.
Said, is there rain? Go check and see if there's rain.
Alisema ile mvua.
So sent his messenger or his helper.
Alisema uende uangalie kama kule kuna mvua. Alituma wanafunzi wake.
Do you see rain coming? Do you see a cloud?
That was Noah.
Uh-huh.
Ah, yes.
Yeah. And how many times did he go look at, see, is there a cloud?
That was three times, two, three times.
No, not this time. And he kept praying. He kept praying.
Yes.
He said, okay, go.
Anasema Noa alienda kuangalia.
Is there a cloud?
Anasema bado kuna giza la mawingu mawingu huko.
And I think after the third time of going to see,
Alifanya mara tatu. Alienda tena kuangalia.
the third time he seen
Mara tatu aliona.
a cloud coming up out of the sea.
Kulikuwa na moshi moshi inatoka kwenye bahari.
And he seen a cloud of a man's hand.
Na aliona nani mfano wa mkono wa mtu.
And it was coming with rain.
Na alikuwa anakuja na mvua.
Just remember, keep looking for that cloud of rain.
Kumbuka, akaa unaangalia yale mawingu yale.
The power of the Holy Ghost from the book of Acts
Nguvu za Mungu kwa kitabu cha Matendo inataka ishuke
is going to fall upon all men, all nations.
kwa watu wote, wanaume na watu wote na kabila zote.
And I want to tell you something.
Nataka kuambia kitu kimoja.
You're going to see miracles.
Kama unaona miujiza
And you're going to see signs and wonders, and they're going to happen.
na unaona alama na unajiuliza inakuwaje hii, lakini vitatokea.
Do not fear.
Usiogope.
Do not lose the faith. Do not lose hope.
Usipoteze imani, usipoteze tumaini,
Because it's going to come.
kwa sababu inakuja.
The former and the latter rain together.
Vyote vitakuja. Vyote vitakuja pamoja.
We're not talking about the weather, but we're talking about the rain that falls from heaven,
Hatuongelee kuhusiana na maji na hali ya hewa. Tunaongelea kutokana na nguvu toka juu.
of his spirit that falls on people.
Na kama nguvu za Mungu zinashuka kwa watu.
That's happened in the book of Acts.
Hiyo ilitokea katika kitabu cha Matendo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Go in Christ.
Nenda kwa Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
And reach the lost.
Na uende wafikie waliopotea.
Amen.
Amen.